Waqalu la takhaf wala tahzan inna munajjuka wa ahlaka, hakika sisi tutakuokoa wewe na familia yako, illa mraataka, isipokuwa mke wako. Huyu ni sehemu ya familia yako, lakini huyu hatutamuokoa. Hili kubaliana sasa na sisi kwamba mraataka ni mke wako, na neno mraa likishapewa dhamiri, mraata Nuhin wa mraata Lutin, mudhafu wa mudhafun ilayhi, manake mke wa Nuhu na mke wa Lut. Mraata Firauni, mke wa nani? Mraataka, mke wako. Mraata Imran, mke wa nani? Imran. Kwa ujumla ndivyo inavyotumika. Kwa hivyo illa mraataka, isipokuwa mke wako. Aya hii niliwahi kukutana na mtu mmoja na misimamo mikali ya Kishia, nikajaribu kumwambia kuwa yeye anasema neno ahlul bait au ahlu rasulillah haliwahusishi wake za mtume, ni wale wanawe na ndugu zake basi, kwa sababu wao hawamtaki Aisha, hawamtaki Hafsa. Kwa hivyo anajaribu kusogeza. Nikamwambia kama ni uamuzi wenu sawa, lakini kama ni hoja tu ya kidini itakuwa si sawa. Katika aya nilizompeleka kuziangalia ni pamoja na hii, nasema inna munajjuka wa ahlaka, sisi tutakuokoa wewe na familia yako. Alafu Mwenyezi Mungu anasema illa mraataka, isipokuwa mke wako. Sasa kama mke haingii kwenye neno ahli, kwa nini aseme isipokuwa? Maanake kuonesha kwa angeacha tu inna munajjuka wa ahlaka, sisi tutakuokoa wewe na familia yako, mke wake angekuwemo. Ndio maana akasema illa mraataka. Kwa hivyo mke anaingia. Na kwa hivyo ukisema ahlul bait, ahlu baiti rasulillah, watu wa nyumba, au ahlu rasulillah, watu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na wake zake wanaingia, mpaka uwe na hoja nguvu ya kumtoa huyo mke. Lakini nikampeleka tena kwenye Nabii Musa, wasara bi ahlihi anasa min janibi turi nara, alipokwenda na familia yake akang'amua upande wa bonde la Turi Sinai kuna moto. Ahlihi pale alikuwa nani? Na kule Musa alipewa nani? Si alipewa mke? Hata hao wanaosema alikuwa na mtoto kadhaa, pamoja na kwamba mtoto kadhaa, lakini anayetambulika kwa safari yote pale ni yule mke wake. Na alafu anaweza kumwambia mtoto wake mchanga kwamba mkusu inni anastu min janibi turi nara, kwa kitoto kilichozaliwa kichanga. Faqala li ahlihi, akaiambia familia yake, mkusu, kaeni hapa, inni anastu fi janibi turi nara, ni mkewe ahli. Sasa ahlul baiti unawakataa vipi wake za mtume? Pana kazi kidogo eh? Nimekwambieni sana, mimi sipendi mambo ya mijadala, napenda mambo ya kufundisha. Kwa sababu mijadala inajenga chuki, inajenga uhasama, inajenga ubishi. Lakini kufundisha kunatengeneza uelewa, kunatengeneza heshima, kunatengeneza ustaarabu, kunatengeneza mwalimu na wanafunzi. Kwa ni vizuri kukaa kitako mkasoma kuliko kwenda ukashindana.